Sisi watu ya mkono tuko hapo nyuma yako. Ni ile tu yani sheria iko. Kuna watu wengine tungelimana na hao mangumi kwanza ndio hii nchi isonge mbele.
We kwanza, Mheshimiwa Oscar Sudi, mbona uko na makasiriko hivi? Mbona ulime watu mangumi? Wamekufanyia nini kwani?
Kuna watu walirogwa. Najua nilikuwa naona jana Kalonzo na wengine wanaongea mambo ya chanjo. Kama binadamu anachanjiwa, anakuwa anapewa, anavaccinatiwa. Ije ikuje ikue ng'ombe na mbuzi. Kwani imeanza leo ama jana? Mimi nataka niulize Kalonzo kwanza, wewe uko na ng'ombe ngapi? Ama uko na mbuzi ngapi? Sasa ingine tuache siasa ya upuzi. Tufanye siasa mahali siasa iko. Tusaidie watu wetu mahali mambo iko vizuri. Unajua nilikuwa nauliza hata wale bishops na wale watu wengine. Wakati unakashifu serikali ya William Ruto, jameni sema hii na hii na hii umefanya vizuri. Hii na hii ndio bado. Wacha tu kuamka kila siku kusema hii ni mbaya, SHA ni mbaya, chanjo ni mbaya, viatu ni mbaya, sijui nini ni mbaya. Na Your Excellency, wewe fanya kazi. Sisi watu ya mkono tuko hapo nyuma yako.
Wewe Sudi, nasikia huendangi bunge. Unahepa bunge kwa nini? Mbona huendi bunge na ulichaguliwa kukaa huko kufanya kazi ya oversight? Ha?
Mimi siendangi bunge. Mimi naenda kutafuta, mimi ni mkarabati, najua ile vitu nafanya. So kama wewe unaenda kunywa chai bunge na fitina alafu unasema ati Sudi anatoa pesa mingi.
Oscar, wengine wakienda bunge wewe unaendanga wapi? Tuambie tu ukweli, unaendanga wapi wewe?
Wewe usikiange kila siku nimepanda ndege, nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwani nafikiri nimeenda kutafuta mawe? Mwache ujinga bwana, mwache upuzi. Mwache upuzi. Nani ita bado?
Ati unapanda ndege unaenda kutafuta pesa? Ah, sema ukweli, unaendanga kufanya nini? Tulikuona, unafikiri hatukukuona? Kuna video yako hapa tulikurekodi kitu ulienda kufanya ukipanda hizo ndege zako wewe. Kumbe unaendanga party after party kukula pesa zetu, si ndio?
Mwache ujinga bwana, mwache upuzi. Mwache upuzi.
We, nimesikia unatorokanga kizungu bunge wewe. Kumbe unahepa bunge juu ya kizungu. Umeshindwa na kizungu. Junet Mohamed amekuanika bwana. Kumbe ndio maana hutaki kufika bunge.
Standing orders are clear. You can use three languages. You can use English, you can use Kiswahili, you can use sign language. Honorable Sudi can use sign language if the other two have got limitations on those other two, Mr. Speaker, either English or Kiswahili. Or I can amend the standing order on his behalf so that we can get interpretation for mother tongues here. Mr. Speaker, he can come here if the standing order will allow us, speak in his Kalenjin language, then another member who's learned like Professor Tuitoek can interpret for him that the member is saying this and he's saying, or Kamket is here, Mr. Speaker. Or Sossion, who's nominated, who has not much work to do. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, the matter, it's really, really, I really felt very bad, Mr. Speaker, as a member of this House. I felt that demeaning of this House should be done by other people, but not a member of this House who enjoys privileges, Mr. Speaker, as a member of the House. Mr. Speaker, if we demean our House, it is our own problem, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, I want you to look into that matter, and if possible, the standing order has allowed me to name him. But, Mr. Speaker, as the chairman of the Powers and Privileges Committee, Mr. Speaker, I beseech you to summon that member, Mr. Speaker, and take disciplinary action against him the way Okiki Amayo used to do when he was the chairman of the disciplinary committee in KANU, Mr. Speaker. I know, Mr. Speaker, the Nyanza people speak very good English, and the Queen's language for that matter. And Mr. Speaker, that is the only thing that they inherited from the European when they were living the colonial times. They never got land, they were left with English, Mr. Speaker. And up to now, they are the custodians of that language. But Mr. Speaker, it is very, very unfortunate that a member can speak in that manner and impute improper motive to this House, Mr. Speaker. Mr. Speaker, a member of parliament has three roles as per the Constitution: legislation, oversight, and representation, Mr. Speaker. You can represent your people in funerals, and you can oversight even in your house, and you can do other oversights, as Honorable Millie has alluded to one time. But legislation can only happen inside this house, Mr. Speaker. And 90% of this work we do here is legislation.
Including the money the honorable member is using outside there of Constituency Development Fund must be legislated here and voted for here in form of a budget and a vote voted, Mr. Speaker. And in the committees, Mr. Speaker. Mr. Speaker, if we don't stop evil, Mr. Speaker, then it's going to be the norm. Everybody will think you can attack Parliament at any time as you wish. How can a member of this House, Mr. Speaker, speak so badly about this House that he has other serious business to do, and even if he doesn't attend House businesses, he will still be re-elected? Who are these people who don't judge their member whether he attends Parliament or not, Mr. Speaker? This must be a constituency in Uganda or Tanzania or somewhere else, not in Kenya, Mr. Speaker. And I'm not saying that members of those other countries don't attend, but I'm alluding that this House is so important, Mr. Speaker, that a member cannot speak the way Honorable Sudi has.
Kumbe kizungu ndio hutaki kuongea bwana. Ni kizungu unaogopa. Eh?
Kuwa mbunge unaweza fanya kazi tofauti tofauti. Kuna mwenye anaweza fanya kazi kule nje, kuna mwenye anafanya kazi kule kwa komiti, kuna mwingine. Lakini mimi hiyo bunge ninacheza role kubwa sana, kwa sababu kuna mambo mingi yakitaka kupitishwa ila muhimu huwa sisi tunapatikana kule bunge, but we are not idlers. Nataka niambia hao, kuna watu wa Kiingereza mingi wale tumewachia hiyo kazi ya bunge, eh? Wale wa marafiki zetu kutoka upande wa Nyanza, kutoka ile makona zingine, kuna watu wanasungukianga hapo bunge.
Kwanza wakati wa swearing in ulikuwa unakula kiapo aje? Nataka tusikie ile kizungu ulikuwa unaongea. Kile kizungu uliongea tunataka kusikia saa hii kwanza.
I will obedient this truly this obey of unfaithful public of consensus. I will say, ewe Mungu unisalimie.
Mheshimiwa, your watch is so expensive bwana. Kwani unatoa wapi pesa? Hii ni pesa yetu unanunua saa namna gani? Unatoa pesa wapi bwana?
Hizi ni pesa ngapi? E. Oh wow. And it's also very heavy.
Google.
Wacha nipige na Google Lens niwaambie tu bei sahi sahi.
Google, please. Please. Kama ilitengenezewa ng'ombe ama miti, Google.
Cabinet italishafuliwa tena. Sema ngwe.
Google, my friend.
Aya. Ndio hiyo niko Google Lens. Pam. Search. Eh.
Upate exactly, usiende kwa hizo fake.
Oh wow. Ngoja, so napata bei mingi.
Tafuta hiyo kabisa hiyo, usitafute ni mingi.
Na nimezipata hapa. Hapa imeandika 128,000 US dollars. Wacha tu convert. 16.6 million. So wacha nivae saa ya 17 million nisikie venye iko. Hata nimejua kuivaa kweli. Jesus. Yeah?
Kunje ingine kwanza ya upande ingine.
Hii.
Anzia mbele.
Nikunje hivi.
Eh, basi.
Haya ndio hiyo. Hii saa ni 17 million.
Unasikiaje?
Eh. Now, welcome to, wacha nifiche ingine kidogo.
Ndio nivae.
Inachoma. Oh, unataka kuvaa yangu?
Nisikia na Inaweza pata ni mzuri ushinde.
Very good. Guys, the kipindi imeisha. Tuonane Nairobi. This watch is 17 million. Webu mzoom naenda kuset pale Instagram.
Please consider subscribing to my channel to support. Thank you so much.